Basi bwana, naomba usinichoke.
Sawa.
Mimi na matatizo mengine ambayo nimeyapata sasa hivi hapa, ndo nataka niwasili. Nimekuja hapa, nishakwambiaga na mwanangu yuko kijijini.
Kiteto eh.
Eh, yuko Kitoto.
Yaani kijiji cha kwenu lakini hujui kuiita. Kiteto.
Huyo yeye ambaye umesema nimeambiwa ana mimba.
God have mercy upon us.
Ana mimba. Wewe si mtoto wako uliniambia ni wa kiume.
Ndio hicho maana nashangaa sasa. Mtoto ni wa kiume lakini naambiwa ana mimba. Tena mimba ni kubwa, sijui ni mapacha.
Sio kwamba ana kitambi kweli Masai.
Sio kitambi, kitambi. Jamani, kitambi mpaka nyumbani washindwa kujua.
Mm.
Nimeambiwa kwamba ana mimba. Lakini sasa ndo nataka hapa niwapigie simu nione nimtafutie hospitali gani aweze kwenda dispensary.
Okay.
Huyu akwenda huko.
Dispensary.
Eh, huyo dispensary.
Dispensary.
Eh.
Sasa Masai, ngoja nikuulize swali. Mtoto wa kiume anapelekwaje dispensary kwenda kufuatilia ni
Si ndo ana mimba tayari wamesema.
mwanaume anaendaje kujifungua dispensary Masai?
I wonder.
Huyu atakuwa sio kwamba
Kumbe wa kiume wanajifunguliaga sehemu nyingine.
Masai alipataje hiyo mimba?
Sijajua.
Haujajua vipi sasa?
Wenyewe wanasema kwamba alienda kuiba kwa nani, kwa mzee mmoja anavaaga zile nguo nyeupe za msikitini.
Kwisha kabisa.
Ah, alienda kuiba kwa shehe.
Eh, alienda kuiba eh.
Sasa kama alienda kuiba kwa shehe, huyo ni amesomewa dua. Na kama amesomewa dua, ndio maana hilo ni tumbo limevimba. Cha kufanya hapo wewe usihangaike kwenda hospitali.
Kumbe watu mtu kupata kitambi wanamsomea.
Sio wanamsomea. Unakumbuka ulivyokuja wewe mwenyewe na tabia zako za wiziwizi pale uliba, walikufanyaje?
Nakumbuka waliniloga eh.
Sio walikuroga, walikufanya nini?
Matako alikuwa anatapika, nakumbuka eh.
Sasa sio kwamba matako yalikuwa anatapika, unasikia? Ulikuwa unaharisha.
Eh, huyo ndo matako kutapika.
Sasa ndo kijana wako naye mwambie aache wizi, arudishe vitu vya watu, arudishe vitu vya shehe, afike pale wamuombe msamaha, kisha wamwachie ile ndio wamemsomea, tumbo limevimba, sio kuhangaika kwenda hospitali. Maana sasa naona Masai unanisumbua, umekuja asubuhi unaniambia mara unataka bando, unataka nikuwekee bando angalie sijui mara Facebook we.
Eh, nilikuwa nataka niingie Facebook. Eh.
Umekuja tena mchana umeniambia unataka sijui mara kuna movie unaangalia hujamalizia.
Eh, yo nani huyu ndo Jumakani, unamjua Jumakani?
Jumakani
Anatafsiri hivyo.
anatafsiri.
Eh, Jumakani.
Ah, Jumakani. Sasa hivi tena unataka sijui mara upige mara ufanye nini.
Juma.
Kama ni issue ya bando Masai, ulikuwa unakuja tu unanifuata unaniambia mimi ningekupa utaratibu mzuri. Kuna mtu anaitwa Kelly Enterprises, sawa? Ana bando, eh?
Anaitwa mama.
Anaitwa na nani? Ndo jina lake hilo.
Ah, ndo anamuita hivyo.
Anaitwa Kelly Enterprises. Sema Kelly Enterprises.
Huyo Kelly Place.
Haya, anatoa ushauri mzuri wa mabando, sawa? Ushauri mzuri wa mabando wa internet kwenye makampuni ya watu, sawa? Lakini pia kwenye makampuni makubwa, na anatoa anagawa zile router zile za wifi. Yaani ile ni kama vile anagawa kwa sababu gharama anayotumia wifi.
Oh, huyo naomba ndo nani? Wifi
Ile ambayo una connect unakuwa unatumia free.
yule ambao unaoshia mavyombo.
Sio hiyo unatumia free kwenye video na nini.
Ah, je,
Kama vile ukija nyumbani kwangu sasa unakuja.
wewe unasemaga umeconnect.
Anatoa kwa gharama rahisi mno mpaka kuna muda unaweza ukasema ni bure anagawa. Lakini pia na mabando kwa kwenye visimu, hata mpaka haka kasimu kako haka Masai. Hizi unazoangalia Facebook zako hapa.
Hapo walitupa siku moja uliniungia kifushuli kila akanipa jibe
Sio kifushuli, vifurushi.
wakanipa jibi moja tu kaisha haraka ya.
Sasa Kelly Enterprises upate GB moja unapata GB nyingi.
Basi naomba mlete mwanangu aje ajifungulie.
Sasa mwanao anakuja kujifungulia hapa, nimekwambia mwanao yule anapewa Masai.
Haya basi basi basi. Wewe hutaki mtu apate mimba.